Bombastic, fantastic. Ni Alobo Vibes TV na mimi ni Mr 911. Niko na yule marehemu ambaye anatembea na mwili wake, nafsi hatujui imeenda wapi. Mambo vipi FRENXION?
Fresh kabisa.
Makaa unyama mwingi ile.
Niko poa sana sana sana.
Alright, issue kubwa ambayo imenileta sana ni issue ya jana baada ya posti kubwa sana kutrendi sana, picha nyingi, sauti haijatosha mashabiki kuwaweze kupata, lakini nimeona kutafuta physically tuweze kuona tatizo ni nini mpaka yakawa yale vile.
Ya brother, kwanza tuseme hilo tatizo linaniumiza akili. Ya pia linanisumbua sana kwa ukiangalia mimi na familia. Ya naishi nyumbani na baba na mama na wadogo zangu pale. Ya sema kuna baadhi ya wengine ndugu zangu hawapo pale. So maybe ile picha wanaweza kaiona wakastuka. Na kitendo ambacho kimetrend sasa hivi nimejinyonga mimi, sawa. Cause ile picha ilikuwa ni nilishuti video yangu ilikuwa ni Jumamosi ya wiki iliyopita hapo. Nikamute picha zangu, sitaki kupromote kitu, sitaki kujiposti, niseme nikastua watu. Ya maana kuna kazi yangu naiandaa inahusu ile idea, ndo nimefanya vile tulikuwa location. Nikashuti pale. Sasa kuna majamaa walikuwa wanashika shika picha, nikasema oya, sitaki mtu akuniposti, sitaki mtu akunishika picha, tafadhali sana. Ya cause ni tukio hili nalifanya ni mziki, cause unajua mimi ni mtu ambao napenda kuimba zile nyimbo za walimwengu nini. Ya so nikataka nipite mle yani. Baada ya pale nikamute. Kuja Jumapili nikaona Nyago ameposti picha yake yupo kwenye nani, kwenye jeneza lile hapo. Nikasema da, hii mbona idea zinataka kuendana na ya kwangu? Ya baada ya hapo nani Pelva akanipigia simu, oya, unaonaje tuposti hii picha yako ili tutengeneze kitu hapa? Nikasema bro, hapana, mimi yani hilo swala nimelikataa toka kitambo. Nyago mwenyewe aliposti hii picha, mimi nimemtukana mimi. Nilikuwa kwanza kumtukana ni ujinga. Alafu tena mimi nje nifanye hivyo, sio kama itakuwa sina akili. Ya baada ya hapo nikaona nikamute, tukapita jana, yani ilikuwa juzi. Nikakaa nikaona nani Nyago anakuwa na promote anataka kuposti kazi yake, maana mimi nishatengeneza nini kama unavyoona na ipo studio na kiarekebisha hiyo nani hiyo endi ipelekwe ingizwe sauti, maana location kila kitu tayari tumeshamaliza. Ya baada hapo jana ndo nikashangaa, nilikuwa nimezima simu. Nikaona mimi kuwasha simu, nikazunguka nikaenda bafuni kwanza kuoga, kupata bafu, kuja kurudi brother miss call 26, namba mpya zilikuwa kama ni 10 na zaidi hivi namba mpya. Nikaangalia namba za Ulaya zinanipigia kawaida, nikasema ash, kuna nini? Yani jambo ambalo sielewi yani. Nikasema da, sema hapa hapa, acha kwanza niwashe simu. Mimi kuwasha simu, Rebo akawa kwanza kunipigia, oya, mbona unapostiwa sijui umekufa, umejinyonga? Sema da, nani ameniposti? Eti nimeviona vimetrend sana mtandaoni. Roho ikanidunda. Ya nikamind sana brother. Wa kwanza kumpigia alikuwa ni shuta ambaye nifanya naye kazi, nikamuuliza wewe ilikuwaje? Sema eti mimi sijui, maana picha yako sijaiposti. Kuna jamaa aliposti, nikafikiri wewe ulimruhusu nani aposti. Nikamwambia mimi sijaruhusu mtu aposti wala sijatumia mtu hiyo picha wala hizo picha mimi sina nazo kwenye simu yangu. Umeona? Pelva akasema eti kuna jamaa aliziposti na mimi nikaona acha nizichukue ni posti, maybe uliandaa kitu. Nasema hapana, mimi siwezi nikaandaa kitu mimi nikose kujiposti. Maana nikikaa kimya mimi watu wafikiri ni yani ipo serious. Yeah. Baada ya hapo aliponipigia eti watu wanakulilia, sijui mwenyewe kwanza lia Rebo, aish. Sielewi. Ndugu zangu akanipigia, yani nikajilaumu sana kwani yani nikakuta nafanya kitu ambacho watu hawajapenda, wananipa lawama mimi, lakini sio mimi ambao nikifanya kile kitu, cause wanaona mimi nipo kwenye action, labda nikupenda yangu. Sababu wanazoeleka wasanii hapa nyumbani wanafanyaga vitu kwa ajili ya kusifika, lakini kuna vitu vingine unaweza ukafanya pale kuongezea umaarufu zikakupunguzia na zikakuachisha game kabisa. Kwa kitu ambacho walifanya sweat ni mimi ndo nimelizia. Hapana, nilikuwa nimezima simu yangu mimi kuwasha nikakuta posti zimeendelea. Kwani sema comment za mashabiki nazifuatilia mtandao, yani kila sehemu mtandaoni. Matusi hapo kwangu lazima aje kwangu cause mimi ndo mwenye tukio langu nimelifanya, lakini sijaposti mimi na sijaambia mtu aniposti. Ya cause ile tukio nilitaka tu ni posti video, stop posti coming soon, stop posti picha kama ile ambayo nilipostigi za mwezi wa 40, ile ni ya kawaida sana, nikaposti nimeiba nini. Ile ni ya kawaida, mtu akiona eti huyu si mtu bado yupo, tunaweza tukamshauri akawa sawa, lakini mtu ambaye anajinyonga huwezi ukamshauri, ashakufa. Umeona, kwa tukio ambalo linaumiza brother. Yeah, in short iko hivyo.
Lakini mliingia pia kwenye vita mojawapo wewe na Nyago, mkaanza kama vile kujibizana kwenye status pale. Huyu anadai fanya copyright, alikuwa ni wewe, lakini naye akadai kwamba wewe umekopi idea yake na unapita kwenye upepo wake. Hii una lipi la kuongea kuhusiana na hili?
Yeah, mimi siwezi nikapita kwa pepo wa Nyago brother. Mimi sema ujinga waga support sana ujinga. Alivyosema hivyo niliangalia status yake nikamwambia hivi, kama ni copyright basi kapige copyright. Ya kama uwezekano upo copyright apige copyright. Maana ile ni idea sawa, ashazifanya kina Dulla Makabila alizifanya zile wanani hapo kwenye jeneza. Wasanii wengi tu wamezifanya zile. So mimi nikifanya kujinyonga ni ya kwangu mwenyewe, mimi nimejiongeza. Sio eti nimekopi cha mtu na nilianza kabla yake. Hiyo idea nilifanya kabla yake, location niliingia kabla yake, sema ni vile mashabiki wamevujisha tu, lakini sikutaka iwe hivyo yani. Yeah.
Labda una lipi la kuambia mashabiki zako ambao sasa hivi wanakutazama?
Ya, cha kuambia ni kwamba wanisamee maana makosa yapo kwangu. Ya, mimi ndo mwenye ile tukio, lakini sio mimi ambaye nimeliposti. Na wasio na wasiwasi wote, FRENXIO nipo hai na napenda kuishi sana, najipenda na familia yangu inanihitaji. Ya, kwa tuna mengi tutafanya tu. Kwa hiyo hiyo nani hiyo picha ambayo mliona hapo kazi yake itakuwa out hivi soon tu hapa karibuni nitawaambia. Yeah.
Jana nimefanikiwa kufanya exclusive interview na Bimdada ambaye ni mama ndo nani vile, Mama Chanja.
Unajua unazuga tu wewe. Nimeona exclusive yako wewe na Feti, nimeiona, nimeiona.
Alright. Nafikiri umemsikia.
Ya, nimemsikia.
Lipi na la kuchangia?
Alivyoongea yote ni ukweli, mimi sina la kuongeza hapa. Yeah.
Yote ni kweli.
Yeah.
Au date naye?
Kama alisema hivyo basi, yani sideti naye.
Mimi nataka uthibitishe kutoka kwako.
Ndio hivyo, sideti naye, kama alivyoongea hivyo ni ukweli.
Kwa siku ile ukatupiga changala macho.
Brother ni mtu wangu, mapenzi huwa na mwisho, kila kitu huwa kina mwisho. Yeah.
Oh, it is over when I.
Yeah, imeisha ile.
Labda sababu za kuwa naye ilikuwa nini?
Sababu za kuwa naye, ya kuna sababu za nafikiri wewe sio hujawahi kutongoza mwanamke mmoja. Ya kadri mnavyoishi sawa, kadri mnavyoishi na ndio jinsi mnavyosomana tabia, na tabia zikikushinda au mkishindana lazima mtaachana. Yeah. Tuseme nimekaa naye kama ni miaka miwili hivi kama sijakosea. So tumevumiliana vya kutosha, ila tumefika kikomo. Kwa kuna tabia ambazo zimeenda hivi ndivyo sivyo.
Ulianza kumuita Mama Kijacho recently siku zilizopita hapa. Hii ilikuwaje?
Ya hiyo kitu kwanza sitaki kuweka public because naweza nikaongea mambo ndivyo sivyo akawa anajisikia vibaya, cause tuyafunike tu brother.
Okay.
Yeah.
Kwa kufunika kombe mwanaharamu apite.
Yeah, funika kwa mwanadamu apite.
Mimi sio mwanaharamu.
Umejitaja mo.
Mimi sio mwanaharamu.
Sijamaanisha wewe.
So baby, yule anatazama usio.
So mwanadamu hapana.
Tumpe ukweli sasa.
Haiko hivi. Feti sawa. Kuna mambo ambayo yanaendelea kati ya mimi na yeye, kwa hiyo sio lazima niweke public brother. Si unajua tena. Yeah.
Lakini ni media kaka, tena kubwa.
Naelewa nipo kwenye media kubwa, ndio kwa maana nasema kila kitu wazi kwa kujiamini. Mimi na Feti hatupo tena kwa sababu ambazo zilitokea hapo nyuma. Ya kama hivyo vya kumuita Mama Kijacho vilikuwepo, lakini kuna sababu brother.
Au ilikuwa ndoto?
So ndoto lo, ipo serious, so ndoto bana. Yeah.
Ipo serious.
Yeah, ipo serious issue, ipo serious mpaka nimefikia nani kumuita Mama Kijacho. Na maana kwamba kuna kitu nilikuwa nategemea au nilikuwa ni tusemi sana brother, tuishie hapo.
Okay. Game limechangamka sana sasa hivi ambapo tunaona mambo yamekuwa ni mobu sana kwenye ngazi ya mambo mengi, kuandaa vyupa vikali nini vitu kama na hivyo. Labda 2024 FRENXIO ametazamia kufanya nini zaidi sana?
Mashabiki zangu niliwaahidi vingi sana mwaka jana, mwaka huu lazima nitafanya makubwa. Na nafikiri makubwa yenyewe wanayaona, ngoma yangu mimi na follow ipo mtandaoni sasa hivi inatembea vizuri, na ndo makubwa ambayo nimeanza nayo ni ngoma kubwa, na naendelea kufanya ngoma kubwa na nitafanya kubwa zaidi. Kwa hiyo hapo mbele kuna kuja zingine zaidi ya hizo.
Neno moja kwa Nyagomeni.
Nyagomeni ache kujiweka nani, anajua sana brother. Akili hapo na akili yake inapoishia yeye sawa, ndio ya kwangu imeanzia. Kwa sababu aseme eti nimefanya nani copyright, lakini nimeanza kabla yake. Sema ni vile tu aliposti zile picha, mashabiki zangu waliona wasiniache nyuma, acha nao waposti, lakini walifanya ni ujinga, mimi sijapendekeza hiyo hivyo. Yeah.
Alright, neno la mwisho pia kwa mashabiki wa Alobo Vibes TV, lakini pia na mashabiki zako wanaokutazama FRENXIO as FRENXIO Mr. Walimwengu.
Ya tuseme wanaotufuatilia wote kwa jumla sasa hivi tunawapenda sana. Pia kuna vyupa vikali vinakuja hivi soon. Kwa hiyo wawe tu tayari. Account yangu ni FRENXIO OG, utaipata. Kuna migoma kule mikali. Yeah.
Shout out sana kwa wewe ambaye ulikuwa pamoja nami mwanzo mwenga. Nilikuwa na FRENXIO Mr. Walimwengu, maiti inayotembea hai. So tuachane na hizo kauli sasa hivi, maana umekuwa ni ulimbukeni mtupu. Lakini kitu kimoja ambacho nitakacho kukuambia ni kwamba wakati unapofikiria kufanya kitu, fanya kwa tahadhari kubwa sana, maana hujui kesho itakuwaje. Hivi kitokeo kadedi babu, ile really kabisa no kadedi. Neno lako la mwisho litakuwa ni lipi? Yani ndio ile sasa unakaribia ukata roho pale.
Hiyo itakuwa ndo Mungu amenipenda zaidi sasa.
Ndio utaongea neno gani pale?
Brother.
Utatuambia nawapenda.
Brother, tuachane mambo ya hivyo brother. Mimi napenda kuishi.
Ilikutia wasiwasi kiasi gani yani?
Da brother, kwanza nilimind brother kuona ile post, nilimind sana, nilichukia sana, sijui kuchukia, yani nilala na stress mpaka unaona mtu analala sawa, nipo kitandani. Yaani nakurupuka bado nipo hai. Yaani nakurupuka, unajua sio jambo ndogo brother.
Sasa jamaa aliyekuwa kwenye sanduku je?
Ah brother, mimi naweza nikasikia kizunguzungu najua. Alafu mtu unalala hapa hivi. Alafu anakufunika brother.
Ilo joto.
Naweza nikaharibu teki.
Asante sana kwa time yako. Nyuma ya kamera amesimama Fadhili K Master 24. Kama teki unaiona ni kali, basi yeye ndo kahusika. Na mimi ni Mr. 9. Subscribe ili wa kwanza kupata taarifa zetu ambazo zinaendelea kemkem hapa Nyarugusu, lakini pia na nje ya Tanzania, lakini pia na Tanzania bara, lakini pia Na Afrika, lakini nje na Afrika tupo Marekani pia. Bye bye.